Jinsi ambavyo shetani anatumia mavazi kumteka mwanaume. Leo hii tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa wanaume wamekuwa wakiangamia na wakipotea kupitia mavazi. Tutakwenda kuangalia, je, kuna siri gani kupitia mavazi? Kwa nini shetani anatumia mavazi ya mwanamke kwa ajili ya kuangusha wanaume? Kwa nini? Tutaangalia. Lakini kabla tujaangalia somo hili, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna kitu kikubwa sana utajifunza na kitakusaidia sana. Tutakwenda tuende moja kwa moja tukaangalie jinsi ambavyo shetani anatumia mavazi kumteka mwanaume. Tutaangalia ni kwa namna gani huyu shetani huwa anatumia mavazi kwa ajili ya kumteka mwanaume. Shetani huwa anatumia mavazi ili aweze kumtawala mwanamume. Na tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa shetani amekuwa akiwekeza nguvu sana kwenye kukiharibu kizazi hichi, akiwekeza nguvu sana kwenye kuwapoteza wanaume. Amekuwa akitumia njia mbalimbali kwenye kuwateka watu kwa sababu akijua ana muda mchache sana. Ndio maana ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wa 12, neno la Mungu lasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Umeona, neno la Mungu lasema shangilieni enyi mbingu, shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, ole wa nchi. Neno la Mungu anatahadharisha ole wa nchi, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani ana ghadhabu nyingi akijua ana muda mchache tu. Kwa hiyo shetani anafanya kazi kupita maelezo, anafanya kazi, yani hapati hata muda wa kupumzika. Anafanya kazi kwa kuwa anajua ana muda mchache. Sasa shetani amekuwa akitumia mavazi ya wanawake kwa ajili ya kumwangusha mwanaume. Amekuwa akitumia mavazi. Leo hii ukiangalia asilimia kubwa mwanaume hutamani kwa kutazama, na mwanaume anapotamani hupelekea yeye kuanguka katika uzinzi na uasherati. Shetani anajua kabisa wanaume wengi wenyewe huwa wana hisia zao zinakuwa zipo, yani anapotazama hutamani sana kwa kutazama kupitia macho. Na anachokifanya shetani, anatumia muda mwingi kwenye kudesign. Na hapa watu maarifa, unaona kabisa mtu ana design mavazi, sio fashion ambayo inaonyesha, unakuta mtu anavaa vazi linaonyesha mapaja, anavaa vazi ambalo lamchora viungo vyake vya ndani, anavaa, unakuta mtu amevaa kasuruali kanamchora kila kitu kabisa, kanaonyesha maeneo yote kabisa. Kwa hiyo mwanaume anapomwangalia mwanamke ambao amevaa vazi la namna hiyo, automatic inampelekea hisia zipande, na hisia zinapopanda unajikuta mtu huyo anaweza kaanguka, anaanguka kwenye uzinzi na uasherati. Leo hii kuna watu, kuna watumishi wa Mungu makanisani wamekuwa wakianguka kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya mavazi. Unaweza kukuta muumini anakwenda pale kanisani amevaa vazi ambalo linamchora viungo vyote, na wengine wanakwenda kanisani hajavaa hata nguo za ndani, kavaa nguo fupi, nguo ya ndani hajavaa. Sasa unakuta mtumishi saa ingine anaweza kaa yuko madhabahuni pale anafundisha, anafundisha, unashangaa kumbuka hata mtumishi ana macho, mtumishi naye ana macho, anaona na ana mwili na mwili wake uko active kabisa. Kwa hiyo inaweza ikapelekea akaanguka. Kwa hiyo shetani amekuwa akitumia mavazi haya, na haya mavazi huwa yanakuwa yana uvuvio wa giza, yanakuwa yana uvuvio wa kuzimu, yanakuwa na uvuvio. Ndio maana kuna mwingine anaweza akavaa tu vazi, ni mwanamke alikuwa yuko vizuri, lakini akavaa vazi fulani, baada ya muda akaacha kudoa. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa kupitia mavazi, na shetani ameamua kuwekeza sana kwenye mavazi kwa ajili ya kuangusha wanaume. Amekuwa akiwekeza sana. Ndio maana mwingine anaweza akavaa vazi, unakuta kuna kwa nini uje kujiuliza kwa nini mavazi ya wanaume huwa hayadisainiwi sana kuliko mavazi ya Wanawake. Kwa nini? Unajua kujiuliza swali kama hilo. Kwa nini mavazi ya wanaume huwa hayadisainiwi sana? Yaani ni ya kawaida tuseme, lakini mavazi ya wanawake yako very designed, very designed. Yani yametengenezwa sana. Unakuta kuna mavazi inatoka hili lingine la kuja vazi la kubana, yani mwanamke akivaa inamchora kila kitu, inachora mwili wake sehemu zote, inamchora kila kitu, yani unaona kila kitu, kila kitu, yani unaweza kusema ni kama yuko uchi, lakini japokuwa na mavazi, kwa sababu ukiangalia unaona kila kitu, unaona kabisa pale ile ni sehemu fulani, pale pamekaa hivi, pamekaa hivi, pamekaa hivi. Kwa nini ana design, anafanya vitu hivyo? Maanake hii ajenda ya mavazi shetani amekuwa akitumia nguvu nyingi sana, akitumia uvuvio wake kwenye kuwekeza kwenye mavazi ya wanawake kwa lengo la kuangusha wanaume. Lakini pia sio kwa lengo la kuangusha tu wanaume, lakini pia ni kwa lengo pia la kuangusha wanawake, kwa sababu anapovaa hivyo mwanaume anapomwona, kumbuka macho ni mlango ambao huwa unapitisha vitu kutoka kwenye ulimwengu wa kimwili kupeleka kwenye ulimwengu wa kiroho. Sasa yale mavazi huwa yanakuwa yana uvuvio wa giza. Na mwingine hata mavazi tunayonunua anavaa, kuna baadhi ya wengine wameingiliwa na mashetani na mapepo na majini kwa kupitia mavazi wanayovaa. Unakuta hujui nimetoka wapi, unaenda kuvaa tu. Mwingine alikuwa yuko vizuri kabisa, alikuwa anaomba, alikuwa yuko vizuri, lakini baada ya kuvaa vazi fulani anashangaa hata hamu ya kuomba ikapotea, hawezi kuomba. Akisimama alikuwa na uwezo wa kufunga, afungi, lakini kumbe ni kwa sababu ya mavazi. Kwa hiyo mavazi huwa yana nguvu sana. Mavazi huwa yana nguvu sana. Na shetani amekuwa akitumia mavazi ya wanawake, ana design kila kipindi, tunashangaa baada ya muda mfupi yanatoka matoleo tu mbalimbali. Unakuta mavazi ya uchi, mtu akitembea mapaja yanaonekana, akikaa ukiangalia unaona hadi ikulu, kila kitu unaona. Maana yake shetani amekuwa akitumia mavazi na kuangusha wanaume wengi, watumishi wengi, vijana wengi wamekuwa wakianguka. Tumekuwa tukipoteza kizazi cha leo kwa sababu ya mavazi. Kwa kuna siri kubwa katika mavazi ambayo mtu anayavaa. Kwa shetani amekuwa akitumia mavazi kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Mungu, kuangusha wanaume, kuwateka wanaume. Unakuta mwanamke anaweza kapita na vazi limebana sana. Mwanaume alikuwa hana hata mpango hata wa kuomba namba, unashangaa naomba tu namba ya simu, naomba namba yako ya simu. Kwa nini? Maana yake kuna nguvu kabisa, amevutiwa na kupitia mavazi, na yale mavazi huwa yana roho. Kwa hiyo unaweza ukawa unavutwa na lijini pasipo kutambua. Kuta tu mwanamke amevaa tu vazi unaoka kapenda, kumbe kwa macho ya kimwili unaona ni vazi, kumbe kavaa jini kabisa. Ndio maana wengine unaweza ukawa unamwombea mtu, unamfanyia mtu maombi, una mapepo anasema tuliingia kupitia mavazi, tuliingia kupitia nguo. Kwa hiyo mavazi shetani amekuwa akiyatumia sana kuangusha watu. Kwa hiyo kwa unanisikiliza, unatakiwa uwe makini sana kwenye mavazi, kwa sababu mavazi huwa yana nguvu sana. Mavazi yanaweza kusababisha ukaanguka kwenye zinaa, mavazi yanaweza kusababisha ukaingiwa na mapepo. Kwa hiyo kuwa makini sana, you must pray. Lakini pia ndio maana shetani yuko busy kwenye kudesign mavazi ya wanawake kuliko mavazi ya wanaume. Imeandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, imeandikwa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Neno la Mungu linasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Neno la Mungu linasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kwa nini leo hii wanawake wajistiri? Wanavaa nguo ambazo zinaonyesha makalio yao, zinaonyesha matako yao, na hana hofu kabisa. Mtu anaweza kavaa nguo inaonyesha maumbile yake yote, inamchora kila kitu, na akatembea comfortable pasipo kuogopa. Kwa sababu ukiangalia sio jambo la kawaida lile, kwa sababu zile nguo zinaweza zikampa ujasiri, demonic confidence, ujasiri wa kipepo. Akawa anatembea amevaa nguo zimemchora kila kitu, lakini kumbe zile nguo zinakuwa zina manuio, zinakuwa zina manuio. Ndio maana mtu anaweza akatembea pasipo kuogopa. Sasa kumbuka, wakati anatembea mwanaume yuko very sensitive kwenye macho, anaweza akiona inapandisha hisia zake, Hisia za mwanaume zipo kwenye macho, anaweza kaona tu kwa kupitia kuona zikapanda, na zinapopanda zinampelekea yeye kuanguka kwenye zinaa. Kaenda akamtafuta, labda anaweza kaenda akamapproach tena yule dada, baadaye akafanya vitu vya, akajikuta ameanguka kwenye zinaa. Watu wengi wameanguka kwa sababu ya mavazi. Kaanza kumuuliza, kwa nini ulitokeaje ukafanya? Sasa mimi niliona tu alivyokuwa amependeza akanivutia, alivyokuwa amejipamba vizuri, yale mavazi yake akanivutia, nilivyoona tu mapaja akanivutia. Kwa hiyo it is very dangerous. Mwana wa Mungu unanisikiliza, inatupasa tuwe makini sana kwenye haya mavazi. Kwa hiyo shetani amekuwa akitumia mavazi kumteka mwanaume. Watu wengi, wanaume wengi wametekwa na wanawake kupitia mavazi. Wametekwa na wanawake kupitia mavazi ambayo wanawake wanavaa. Kwa hiyo kuwa makini mtu wa Mungu. Kama unanisikiliza, kuwa makini. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza kitufe cha alama ya kengele ili kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma. Tukutane kipindi kijacho. Nakupenda.